Bali kufa, maana yake anataka wewe uishi.
Mm. Okay.
Kama anataka uishi na sisi tunakuombea uishi sana.
Mm.
Maana yake uwe mwangalifu sasa na bibi yako, ni shangazi yangu mimi. Unaona baba yangu amefariki, maana yake kifo cha baba yangu na kifo cha baba yako ni vifo vinafanana.
Mm.
Baba yangu alikuwa ni kaka wa shangazi yangu, maana yake walikuwa wanafatana.
Mm. Okay.
Yaani ambaye ni babu yangu mimi sasa anaitwa Mzee Luka,
Mm.
ambaye ni baba wa hawa sasa, ambao ni baba zangu wadogo, ambao ni binamu zake na nani na baba.
Mm.
Akasema walikosana
Mm.
wao, wakaambizana, utaona baba yetu alisema hautoniweza, lakini aliwezwa.
Mm. Okay.
Maana yake hichi kitu kiko ndani sana ya familia.
Mm.
Na unapotoka hapa bibi yako si hajaja, maana yake usipite nyumbani kwake.
Mm. Okay.
Sasa ikanishtua hii, nisipite kwa bibi yangu na ni nini? Kuanzia hapo sasa nikawa najiuliza natoka kwenye familia gani?
Mm.
Mbona familia ina maagano?
Ndio.
Huku uchawi, huku uganga, maisha sasa kama yakawa yanaharibika sasa.
Mm.
Ile mifugo iliyokuwepo baada ya kufa babu imekuwa inasambaa, inakufa tu, ng'ombe zinakufa, hakueleweki. Unaona kabisa familia hii sasa kila mtu yuko kama mwenda wazimu.
Okay.
Nikasema hapa sina jinsi, kama mimi ninatakiwa kusimama kwenye wokovu. Sioni msaada ambao unaweza kunisaidia.
Mm. Mm.
Unajua tena vijana, kuna namna unaweza ukapelekwa sehemu.
Yeah.
Kuna sehemu nilipelekwa kwa mganga, yaani kuona namna ya kujisaidia.
Okay.
Nilivyofika kwa mganga ananiambia mimi sina sababu ya kukutibu, ila wewe ndo unatakiwa unitibu mimi.
Mm.
Maana yake wewe una uwezo wa kutibu kuliko mimi.
Mm. Okay.
Nikaambia mimi nina uwezo wa kutibuje? Mimi sijawahi kutibu. Kama hujawahi kutibu, kaa hapa nikufundishe kufanya nini?
Yeah.
Kutibu.
Okay.
Tokea hapo yale maneno ya yule mganga yakanifanya sasa mimi nijiulize, kama mganga hawezi kunitibu, hamna mtu anaweza kunisaidia.
Mm. Mm.
Mimi nataka niondokane na haya mapito ya hii familia yangu.
Mm.
Yeye anasema mimi naweza kumtibu, naweza kumtibu nini? Nikabaki sasa nimesimama natafuta namna ya kusimama.
Mm. Okay.
Lile neno nililoambiwa wakati ninabatizwa kipindi natoka nyumbani, ile sauti yule mzee akawa ameshafariki, ikawa sasa kama ninaisikia.
Mm. Mm.
Enenda ukafanikiwe ukawe mkubwa sana, wewe ni nabii, umepewa jina la kinabii.
Mm. Mm.
Hiyo sauti ikawa inakwenda inajirudia, na nikawa naweza kulala nikaota kitu kikatokea,
Yeah.
naweza nikakaa nikamwambia mtu kitu fulani kikatokea, au hivyo, yani makazini hivyo hivyo, mpaka wakawa wananiambia mimi nataka kwenda sehemu fulani, na niende au nisiende?
Mm. Mm.
Namwambia wewe usiende, safari yako hautofika salama.
Mm.
Na akienda unashangaa anapata labda ajali, anakwambia uliniambia nisiende.
Yeah.
Kwa ile hali ikawa inaweza kunitokea, naweza nikawaza kitu hapa
Mm.
alafu kikatokea, au nikawaza mtu fulani anakuja, umeona huyo mtu akaja kweli.
Mm.
Yaani nikawa sasa nasema mimi huwa nina machale, nina machale, nina machale, nina machale.
Okay.
Maana yake ikawa nafika sehemu hata mimi naanza kuwa najiogopa nikijiwazia kitu.
Mm.
Nimeenda vile, kadiri ninavyozidi kumtafuta Mungu ndivyo napata msaada wa kupata utulivu.
Mm. Okay.
Nikaja nikaondoka Tanzania, nikaenda South Africa kutafuta maisha.
Mm. Okay.
Nilivyofika South Africa na siku ya kwanza ya pili, maana yake nilifikia sasa ghetto kwa mshikaji.
Okay.
Mshikaji ananiambia twende tukatafute kazi ya kuosha magari.
Mm.
Tukaenda Kaosh, ambapo ni kwenye kuna Shell na Kaosh, alafu kuna supermarket na restaurant. Ile tunamsubiri mwenye Kaosh, akatokea mtumishi wa Mungu.
Mmoja, sikuwahi hata kumuuliza anaitwa nani jina. Alikuja tu direct kwangu akaniambia, wewe jina lako unaitwa Jeremiah. Nikaambia ndio, manake Kiingereza sasa ndicho ninachoelewa jina langu. Ananiambia tu unatoka wapi? Naelewa. Akaongea sasa lugha, unajua unaongeleshwa Kiingereza wakati huo wewe Kiingereza unakiogopa.
Okay.
Kumbuke haujasoma. Unabaki unamwambia sasa, mimi sikusikii. Baadaye nikamuita niliyekuwa naye, yeye anajua. Wakaanza kuongea, anapewa maagizo, anaambiwa huyu ametoka Tanzania, huyu ametoka familia yao ni ya wachawi, anatakiwa awe mchawi, lakini huyu sio mchawi. Mungu amenituma nimrudishe kwao Tanzania, kwa sababu akikaa hapa atakufa.
Ndio.
Ni kwa sababu amegongwa muhuri wa kichawi, wanakuwa wanajua anapokwenda.
Okay.
Yule bwana mtumishi wa Mungu alinishika akanikumbatia, akaomba, alafu akaniachia. Akasema kuanzia sasa hivi nimefuta muhuri wa kichawi, hautaonekana, nimekuvua lile vazi la kichawi. Maana yake nimekuvika vazi la kifalme, wewe ni mtumishi wa Mungu. Akaita msaidizi wake akamuomba hela. Nakumbuka alinipa landi nyingi sana, zilikuwa ni landi kama 7,000.
Okay.
Akaniambia nitakukatia na tiketi, ninataka urudi Tanzania, ukikaa hapa utakufa.
Okay.
Akanikatia tiketi. Sasa sijui, niliambiwa tu subiria hapa.
Yeah.
Wakaniomba pasipoti yangu, nikasema labda naibiwa. Akaenda na mwenzangu, wakaingia. Unajua South Africa wenzetu wamejaliwa, tulipokuwa sisi nadhani kwa kuna huduma karibu zote, na kutembea lazima mtembee na pasipoti.
Yeah. Okay.
Manake waliingia kwenye ofisi kama dakika 10 wakatoka. Akatoka na tiketi nimepewa ya kurudi. Nimekwenda kwa basi kwa kukaa njiani siku 5, narudi kwa ndege.
Yeah.
Nikaona tu ni muujiza kwanza, ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege kutoka South Africa na narudi, na pesa ya matumizi nimepewa.
Okay.
Manake nilivyorudi ile pesa ndiyo ilikuwa sasa inanisumbua
Okay.
kwa ajili ya kwenda kanisani.
Okay.
Nikawa sasa ni mimi natafuta makanisa wapi nitasali. Nilipokuwa ninakaa, nilikuwa nakaa karibu na kanisa la Pentecoste, Dar es Salaam Pentecoste.
Okay.
Lakini nilikuwa naenda, nikifika getini nasikiliza wanavyofundisha, wanafundisha mafundisho yote ninayajua. Ninasema hapa hapana, natafuta kitu kipya. Nikisikia mikutano, nilikuwa nakwenda kwa kina mtumishi wa Mungu Dr. Lusekelo.
Okay.
Nakwenda nasikiliza, nasema mbona sipati kitu kipya. Nilikuwa nakwenda Mlima wa Moto kwa mtumishi wa Mungu Mama Lwakatare. Alikuwa anafundisha, nilikuwa anafundisha, naona vile anavyofundisha, nafurahia, naona akimaliza ibada anavyowapa watu chakula, nasema mama ana huduma nzuri, lakini sikupata kile ambacho ninakitaka.
Yeah. Ndio. Okay.
Siku moja nikakutana na binti mmoja anaitwa Mary. Mimi nikaenda kwa sababu nilimuona ni binti mzuri, nikasema yule anafaa kuwa mke wangu.
So.
Maana yake nilikwenda kwa nia ya kuanza kurusha ndoano.
Okay.
Nilivyofika tukaanza kuongea, tukawa tumezoeana, lakini yeye ndiye alikuwa msichana wa kwanza kuniambia wewe ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Maana yake kila ninapoongeaga na wewe nikienda ofisini kuna vitu vinabadilika. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini usimtumikie Mungu?
Ndio.
Mimi acha nikupeleke kanisani ambako mimi ninaabudu. Na imani ukikutana na mtumishi wa Mungu atakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Nikasema sawa, na umeambiwa na mtu ambaye unamfukuzia kwa lugha nyepesi, hauwezi kukataa.
Lugha ya vijana.
Maana yake tukapanga siku tukaenda kanisani. Na siku nimefika kanisani, Mtumishi wa Mungu aliniita akaniambia anaona jina la kikuhani.
Ndio. Ndio.
Akaniuliza unaitwa nani? Nikaambia mimi naitwa Jeremia. Akasema ninasikia jina la kikuhani.
Ah.
Je, wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia hapana.
Mm.
Akaniambia Roho Mtakatifu ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Ninaomba ukae chini yangu ili nikulee uje kuwa mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Kuna sehemu unaabudu?
Okay.
Nikamwambia hapana. Na nilikuwa sina sehemu ninaabudu.
Yeah.
Maana yake nikakubaliana na mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Nikaanza kulelewa kiroho na mtumishi wa Mungu. Kuanzia hapo nikaanza kufundishwa kwa ukaribu, na kuanzia hapo ilikuwa ni 2018. Ulikuwa mwezi wa 6 wa 7.
Mm.
Manake nilivyoanza kufundishwa, hata anavyohubiri akawa anahubiri, naona nguvu ya Mungu, naona kabisa napata kitu kipya. Nikawa naweza sasa kuanza kupata maono ya kuota, kuona hivyo.
Yeah.
Hata nikiomba ninaomba sasa, nikawa na feel ile nguvu ya Mungu. Nikaanza kujifunza sasa kumtafuta Mungu kwa bidii. Na kuanzia hapo maisha ya kawaida yakaanza kuchange, kuharibika sasa. Maana yake ukianza kumtafuta Mungu kwa bidii, kazi inaisha.
Yeah.
Kazi yangu ikaisha.
Chumi umeharibika.
Nikakaa mwaka mzima natafuta kazi, sipati, nikabaki sasa nakaa kumtafuta Mungu.
Mm.
Kuanzia hapo maisha ya kuajiliwa yakagoma.
Mm.
Unakwenda sehemu unatafuta kazi, una CV zote, una uwezo wa kufanya kazi, na sehemu zingine unasema nina uwezo tu wa kujitolea mkiwa mnanilipa nauli ili upate japo hata 1000 ya kula, lakini vyote vinagoma.
Mm.
Siku ya siku mtumishi wa Mungu akaniambia, wewe umeitwa kuja kuwa mtumishi wa Mungu.
Mm.
Hivi vitu vingine havitawezekanika, ni mpaka utakaposimama kwenye utumishi wa Mungu, na Mungu ana mpango na wewe.
Mm.
Maana yake nikaamua sasa kusimama kwenye mpango wa Mungu.
Okay.
Nikaanza kumtafuta Mungu kwa bidii, lakini familia yangu nikiwa ninaomba sasa.
Mm.
Hii familia naomba sasa, tunafanyaje? Siku moja nikawa nasoma Biblia, nikapata neno kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi.
Yeah.
Mimi nina mwanamke huyu mchawi kwenye familia yangu, ambapo sasa hapo katikati mabinamu zangu watoto wa mashangazi wameshafariki sana.
Mm. Okay.
Vifo vyao ni vile vile mpaka unaogopa kwenda kuzika.
Mm.
Nikasema sasa mbona tutaishi, tunahitaji neema ya Mungu. Basi Mungu uingilie kati.
Mm.
Si kwa ubaya, lakini siku za kuishi za bibi zilifika mwisho.
Mm. Okay.
Akawa ameumwa tu ghafla, akawa amefariki.
Mm. Sawa.
Lakini sasa ambacho kilinishtua tena, kifo chake kilikuwa ni kifo kile kile kama cha baba yangu, kile cha kufa na kutokwa damu.
Okay.
Hiyo pia iliniumiza. Ni bibi tulizika akiwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa mzee, anachuruzika damu, na usiku wake ndo malikia wa wachawi anafariki.
Mm. Yeah. Okay.
Maana yake huwa wana tamaduni zao, usiku hamna familia ila ikulala.
Kwa nini?
Maana yake walikuja sijui ni kuchukua, sijui kufanyaje, kutambika, wanajua wachawi wanachokifanya.
Mm.
Na sasa ameshafariki, watu wote tulikuwa tunajua. Maana yake sisi tulikaa kimya, kujitenga, kuacha yale mambo yaendelee.
Mm.
Maana yake usiku kucha ule kulipigwa ngoma pale, unasikia milio, ukipewa neema ya kuona, unaona.
Mm.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kuona. Maana yake nilikuwa naona wengine walikuwa wanasikia, wengine walikuwa wanamwagiwa mchanga, wengine walikuwa wanakanyagwa, umelala unaona mtu anapita juu yako.
Mm.
Maana yake ulikuwa ni usiku wa visa vingi, wa mambo ya ajabu mengi.
Yeah.
Na asubuhi tuliamka tukakuta kaburi limetitia la bibi.
La bibi. Mm.
Akukuta kaburi limetitia. Sasa hamwezi kuanza kusema mfukue muangalie jeneza limo au halimo.
Mm.
Maana yake watoto wake wanasema tuendelee kufukia, tulikititia sisi Wanajua wenyewe, maanake ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu alinipa neema ya kutoka kwenye familia hiyo, na mapito ambayo nimeyapitia ndiyo yamenifanya nimtafute Mungu kwa bidii.
Amen.
Na Mungu amekuwa akionekana kwa namna nyingi sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya shangazi zangu wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake. Amenipa neema ya kusimama mbele zake, ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuwaombea watu wake. Alinipitisha kwenye familia ya kwangu, ninaiita ni familia bora na familia nzuri, ambayo ilinifundisha kwamba kama mimi naweza kutoka kwenye familia hii yenye vifungo na maagano, kumbe inawezekana mtu mwingine akasaidika akatoka. Maana yake leo nikikutana na mtu ana tatizo, nitalibeba kwa uzito mkubwa kama ambavyo mimi nimepita kwenye familia, na nitamfundisha kuitafuta neema ya Kristo. Maana yake Mungu ni halisi. Mungu amesema nitafuteni. Anawapenda wanaompenda na wale wamtafutao kwa bidii wanamuona. Mungu anataka aone bidii yako ya kumtafuta, kisha yeye ajifunue waziwazi kwako. Mimi nimemuona Mungu kwa matendo ya waziwazi na nina shuhuda nyingi kwenye maisha yangu kwa ajili ya kumtumikia. Mama yangu mzazi miaka 3 iliyopita alipata maradhi ambayo yalipelekea madaktari kushindwa kumtibu, wakampa ruhusa ya kurudi nyumbani. Maana yake daktari akikurudisha nyumbani, kwa lugha nyepesi, uende ukasubiri kufa. Lakini tulimlilia Mungu, Mungu akatenda. Mpaka ninavyoongea leo hii mama yangu ni mzima, ametoka kwenye maradhi ya kuferi figo, moyo kutanuka, presha ya kushuka na kupanda, alikuwa anaanguka, anazimia, lakini leo umekuwa ni ushuhuda kwenye maisha yangu kwa sababu ninamuona mama anatembea, na ni Mungu ametutetea na ni Mungu amejifunua waziwazi.
Amen. Amen.
Ni muujiza ambao nimeuona waziwazi kwenye familia yangu, waziwazi kwenye maisha yangu.
Amen.
Ijapokuwa nimepita kwenye mapito makubwa na magumu kutoka kwenye familia ambayo imezungukwa na mambo magumu katika ulimwengu huu, kutoka kwenye familia ambayo inaamini mizimu na uchawi, hawamwamini Mungu aliye hai, mpaka wewe kuja kusimama na kuwa mtumishi wa Mungu sio kitu kidogo. Hii ni neema ya Mungu. Na pia nimepita kwenye changamoto ya ndoa. Watumishi wengi wako kwenye changamoto ya ndoa, lakini wamekuwa wakificha, wakionekana, wataonekana ni wadhaifu. Lakini mimi nimepita kwenye kukataliwa na mke, mke ambaye umemuoa kwa ndoa, kwa taratibu zote za kimila, za kikanisa na kisheria, kwa ajili ya kusema kwamba kwa utaratibu wa taifa letu la Tanzania. Umefuata taratibu zote, lakini baada ya ndoa mwanamke anakukataa. Nimepita kwenye kukataliwa, kutengwa na kanisa, kutengwa na watumishi wenzio, watu wa jinsi ambayo mnafanana, watu waliookoka kukuona wewe hauna Mungu, wewe una matendo yasiyofanana na Kristo. Nimepita kwenye kikombe cha kujihukumu. Maana yake ilifika sehemu hakuna mtu anaweza kunielewa kwa sababu ya ndoa. Mke akiulizwa anasema kitu kibaya kwa ajili ya mume. Unajua, mke wako akisema yule sio mtumishi, mtu mwingine anaamini kwamba wewe sio mtumishi. Au mke akisema yule amenipiga na haujampiga, hauwezi kueleweka kwamba haujampiga.
Lakini nimepita kwenye hiyo. Ninamshukuru Mungu alinipa neema ya kuoa. Nilioa mke mzuri sana. Nilifunga ndoa na tulifanya sherehe nzuri kwa utukufu wa Mungu. Lakini kwa namna ambayo haieleweki, ndoa yangu ilikufa siku ya kwanza.
Ilikuwaje?
Baada ya kutoka kanisani ndipo kwenye kiapo, maana yake familia wameruhusu kuja, wazazi wake walileta, familia yangu ilikuwepo, tukafunga ndoa, tukaenda kupiga picha.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Tumetoka tumekwenda ukumbini, tumesherekea, tumecheza, tumefurahi.
Mm.
Mtoto wa Mungu nilikuwa nimejitunza kwa ajili ya mke wangu, ambapo si kawaida tuseme tu mwanaume kukaa miaka 3 bila kumjua mwanamke.
Okay. Mm. Okay.
Ni nadhiri ambayo nilikuwa nimeweka kwa Mungu, nikasema mimi sasa nitamjua mke wangu, na mke nitakayemuoa nataka nioe ndoa takatifu.
Okay.
Nikisema ndoa takatifu ni takatifu ile kwamba huyu ni mchumba wangu, ni rafiki yangu, mnachumbiana.
Mm.
Na kwa miaka yote miwili ile ya uchumba wetu,
Mm.
siku ambayo nilikuja kumbusu mke wangu ni ile ya madhabahuni.
Madhabahuni.
Ninayo picha nitakuwekea hapo, ile kiss, tan kiss ile ya kibabe sana.
Mm.
Maana yake badala ya hiyo ndo ilikuwa ya kwanza na ya mwisho.
Mm.
Sikuwahi kupata tena nyingine mpaka leo. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu yalikuwa ni mapito.
Mm. Kwa hiyo ilikuwa ni mmekaa kwenye uchumba na hakuweza kufanya chochote kwa miaka 2,
Sikuweza kufanya chochote kwa miaka 2, ikiwa ni heshima na thamani ambayo nilimpa mke wangu mtarajiwa, kwamba sitaki kumjua huku nyuma.
ikiwa ni heshima na Mm.
Niliamini tayari ni mwanamke.
Mm.
Sikutaka kuchunguza, sikutaka kuchovya chovya kwamba unajua asali inajulikana kwamba hii ni asali ni tamu.
Yeah.
Maana yake nilikuwa naoa asali ni ile ile, kwamba sikutaka kujua imo au hakuna.
Mhm.
Mimi nilichojua ni mtumishi wa Mungu, ninaamini kuna kila kitu ambacho ninastahili. Ndio maana nilisimama kwenye uchumba mtakatifu, na nikiwa nampa heshima. Nilitaka mke wa historia kwenye maisha yangu, ni mke wangu wa kwanza na wa mwisho.
Mm. Mm.
Maana yake sikutaka kuoa mwanamke niliyomuonjaonja. Na hizi ni kati ya ndoa chache ambazo ziko kwenye jamii yetu sasa hivi. Watoto wanakamatana huko, wanakuja kuoana tayari wanajuana, wengine ni wajawazito. Lakini kwa sababu ya kulifunika, kanisa linafunika kwamba hii ni aibu. Na tunavyofunika tunamfedhehesha Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Maana yake nilisimama kwenye utakatifu. Na
Okay, sawa. Ulikuwa umefika pale, mmetoka kanisani sasa ndo mmeshacheza cheza kwa hiyo mnaondoka, eh?
tumeondoka tumekwenda honeymoon.
Mm.
Najua honeymoon ni sehemu ambayo lugha nyepesi, koti nililolivaa kutoka ukumbini linaachwa mlangoni baada ya kufunga mlango.
Mm. Okay. Mm.
Kinachofuata ni ile ndoa yenyewe.
Okay.
Maana yake tunakwenda sasa, tumetoka kusherehekea, tunakuja kuikamilisha ndoa yenyewe, kwamba kilichotufanya mimi na wewe tuwe mke na mme ni hiki hapa.
Mm. Okay. Niki hapa. Okay.
Sasa kwenye hiki hapa ndipo ilikuwa shughuli.
Mm.
Hiki hapa, shemeji yenu mpenzi, mke wangu mpendwa, aliniambia amechoka.
Ilikuwaje? Mm. Ah.
Akasema mimi ni mke wako mpenzi, mimi nipo tu.
Mm. Okay.
Maana yake niko mbele yako, mimi ni keki yako, utanikata unavyo, utakula kipande unachostahili.
Yeah. Mm. Mm.
Mke amesema mimi ni nani? Nikasema labda kweli amechoka. Na unajua tena Wakristo tuna lugha zetu.
Yeah.
Unajua tumepita kwenye majaribu mengi, akili yangu imechoka, mme wangu naomba nilale. Na mke wangu Mungu amemjalia elimu.
Mm.
Manake moja ya kigezo ambacho nilikuwa nakitaka mimi, nilisema nipate mke anayejua kuongea Kiingereza, atakuwa ananifundisha chumbani.
Mm.
Nikiambiwa I love you na mimi najua I love you too. Nikiona kitu fulani nielewe.
Okay.
Manake mimi ni mtumishi, kwamba nitakapoanza kwenda kimataifa nisianze kuhangaika kutafuta mtu mwingine.
Mm.
Sawa.
Maana yake nitaondoka na mke wangu anajua vile ninahubiri, maana yake tukifika sehemu atakuwa translator, atanisaidia kufikisha ujumbe wa Kristo. Maana yake nilioa mke ambaye atakuwa ni msaidizi kweli kweli.
Kwa hiyo siku ya kwanza akawa amechoka.
Siku ya kwanza akawa amechoka.
Siku ya pili?
Siku ya pili akawa yuko bize tu na simu, na naye akasema amechoka anapumzika. Siku ya tatu nikaona ananiambia jambo gumu sana.
Jambo gani?
Ananiambia, unajua kama ninapata mashaka na wewe, umekuwa sio mkweli kwangu, kuna vitu vingi sana umenificha.
Yeah.
Sasa unajua kuna vitu unachukulia utani, vitu gani nimekuficha, vitu gani ambavyo unaviona haviko sawa.
Yeah. Yeah.
Nikasema sasa, okay, kwa hiyo tunahitaji kuweka sawa labda hivi vitu vya namna gani ambacho unataka kujua. Akaniambia tutaongea, wewe endelea kupumzika, tupumzike.
Ya tatu hiyo.
Ya tatu hiyo hamna kitu.
Hamna kitu.
Ya tatu, ya nne hamna kitu. Unajua sasa umeshanyimwa ya nne, unabaki kama mwanaume unajaribu kubembeleza, lakini bado unamuona mwenzio, unapojaribu kumsogelea anakuwa mbali. Tayari unaona kabisa hapa kuna namna stakiwi.
Au labda alikuwa na staili labda za watu wa Mara kule mpaka vurugu vurugu zile ndo.
Sasa vurugu, unajua mimi nimeokoka, ni mtumishi wa Mungu, alafu huyu ni mke wangu. Habari ya kuanza kubakana bakana tena inakuwa sio ya utukufu. Maana yake neno linasema tupeane tusinyimane.
Okay.
Na pia tunasema ukishanyimwa ulizike, umefanya nini? Maana yake mke hana haki juu ya mwili wake isipokuwa mumewe.
Wake.
Maana yake mimi ndio nina mamlaka na ule mwili, lakini sio kwa kumlazimisha. Natakiwa nitumie ile hekima, ni ambayo niliitumia hekima.
Okay.
Na imekwenda, tumekaa honeymoon siku 7. Hizi siku 7 mwana wa Mungu ilikuwa ni bila bila. Tayari nilijipa moyo nikasema kwa sababu hizi siku 7 za mwanzo si kitu, huyu ni wa kwangu wa maisha yote, kwa hiyo sina wasiwasi.
Yote. Huna wasiwasi.
Unajua hauna wasiwasi kama sio leo kesho, na labda hajafurahia, hamna kitu.
Kama sio leo kesho. Kwa saba nzima, saba hamna kitu.
Na nilikuwa hoteli nzuri, unajua kukaa hoteli ya nyota 5, Mungu alitenda na ina kila kitu unachotaka.
Yeah.
Maana yake Bwana aliniketisha meza moja na wakuu. Yote alinipa heshima kwa sababu ya huyu mwanamke.
Okay.
Hata tuliporudi nyumbani yalikuwa ni yale yale ya siku 7. Zilivyofika siku 10, ndoa yetu ina siku 10. Malikia wangu alianza safari za kutoka.
Ikiwa vile vile ngoma draw.
Ngoma draw, anakwambia naenda mjini mara moja. Naambia okay. Sasa hapo tayari alarm kichwani, unaanza ku sense, kuona. Wakati huo mimi naweza nikakaa hivi, nikakaa kwenye kuomba, naona, namuona anaenda wapi. Na nakumbuka alivyorudi baada ya kutoka, nilimuuliza umekwenda wapi? Akaniambia nilikwenda kwenye biashara zangu. Baada ya hapo sasa nikawa sasa niko kwenye maombi. Tumerudi nyumbani, ukipanda kitandani kulala, mwanamke anashuka kulala chini, anasema mgongo unamuuma. Sasa nikaona kumbe hapa ni utani, nikaambia hapa kuna utani, kama mume unapaswa kuuliza. Siku hiyo ikaisha, kesho yake asubuhi nikamuita sebuleni, manake tulikuwa tunakaa wenyewe. Tukakaa sitting room tunaongea kama marafiki. Nikaanza labda kujaribu kuuliza nimekosea wapi, kuna kitu cha kutengeneza, mke wangu kama kuna jambo turekebishe.
Yeah.
Naona hatuishi kwa usawa.
Wow.
Leo ni siku ya 13 sasa. Mimi na wewe hatujuani. Sasa tujue tunaendeleza ule ushikaji wetu wa miaka 2 au unanilipizia kwa sababu mwanzo nilikataa.
Nilisema tukae hivi.
Ah, kwani mwanzo ulikataa wewe?
Mimi si ni mtumishi wa Mungu, nilikaa hivi. Unajua mwanamke hawezi kusema, lakini utaona dalili kwamba ili epo linataka kuliwa.
Ah. Ah, okay. Okay.
Lakini sasa wewe ndio una mamlaka ya kula au kutokula.
Oh, sawa. Mm.
Na mke mtarajiwa akishajua wewe ni mume wake na una nia, hana mamlaka, unaweza kufanya chochote.
Mm. Okay.
Maana yake mimi nilisimama kuanza kujitenga. Zile sehemu za faragha tulikuwa hatukutani.
Okay.
Tutakutana sehemu ambayo kuna watu, tutazungumza. Na nilimwambia mimi nataka nikuoe nikiwa sijakujua, nitakujua siku nikisha kuoa. Maana yake nilikuja sasa kwanza kutafuta suluhu ya kumjua mke wangu.
Mm.
Na hii ninaisema ni baadhi ya watu wachache, hasa kanisa ndilo lilijua, lakini watu wengine hawajui hichi ninachokisema.
Mm.
Ninasema hivi ili imsaidie mtu mmoja. Yuko mtumishi anapita kwenye ndoa kama hii.
Mm.
Yuko mtumishi anapita kwenye changamoto ya ndoa, hajui anafanyaje.
Mm.
Mimi nimepita kwenye hii changamoto, mimi nimepita kwenye kukataliwa na kutengwa, na ilienda mbali sana.
Mm.
Alivyokuja kuulizwa sasa, kwa nini mimi hatushiriki?
Yeah.
Akasema ana wasiwasi na mimi kiafya. Kiafya, wasiwasi ya nini kiafya?
Mm.
Akaulizwa, je, hamkupima?
Yeah. Mhm.
Akasema sina uhakika na yale majibu. Nilivyorudi tukabaki sasa tuko kwenye kuvutana.
Yeah.
Je, mimi naambiwa hivi. Je, uliniambia? Okay, tulikwenda kwenye vipimo lakini wewe ulikimbia.
Mm.
Je, aliyekimbia vipimo ni nani?
Mm.
Ni mimi au wewe?
Alikimbia vipimo?
Yes. Tukapima, majibu hakuwa na majibu mabaya. Lakini nikagundua mapito, unajua kuna njia binti anaweza akapita, tayari kichwani kwake alikuwa na majibu ya kwake.
Okay.
Maana yake nilikuja kukaa naye nikamuuliza, akanipa sababu zake, nilimuelewa. Lakini majibu ambayo mimi niliyaona kwa macho yangu hayakuwa majibu mabaya.
Ndio.
Lakini ni adui aliamua kutumia ile sababu.
Mm.
Nikasema sawa, mimi niko tayari kupima, mnipeleke kwa daktari ambaye wewe unamuona.
Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena, sio daktari kwamba ni mimi kama tutakwenda Aga Khan, twende hospitali kubwa.
Kipindi hiko bado vile vile hamna hata kuonewa huruma.
Bado vile vile hamna huruma.
Eh, see.
Na unajitirisha huruma lakini bado. Lakini sasa hii nikajua hii ni bato ya kitumishi.
Mm.
Nikasimama sasa, ikawa sasa mimi inanitafuna ndani.
Okay.
Maana yake unaweza ukamuona mwanamke anatoka, ndoa haina mwezi mmoja, anaanza kulala nje, anarudi asubuhi.
Mm.
Hawezi kutoka kwenda kumwambia mtu kwamba mke wangu amelala nje.
Okay.
Unabaki unamuuliza, anakwambia nimelala kwa dada yangu. Nikamwambia kwa dada yako why?
Mm.
Mnaanza kugombana.
Okay.
Nikaona sasa mbona ugomvi unakuwa ukiuliza, anakuwa kiberiti cha gesi, mnalipukiana maneno. Nikasema basi dawa labda ya kuliepuka hili ni kunyamfa nini?
Mm.
Kunyamaza. Bado nilinyamaza, safari za kulala nje zikawa nyingi. Maana yake akitoka hawezi kumuuliza, atakuaga tu natoka. Na wewe sasa haupewi nafasi ya kuuliza
Mm.
unakwenda wapi.
Mm.
Unajua, baada ya kuoana familia yake ilitupa nyumba.
Okay.
Nikawa sasa, unajua kwa mwanaume unasema au anafanya hivi kwa sababu ya nyumba ya kwao, lakini mimi sikuoa ili nipewe nyumba.
Mm. Okay. Mm.
Maana yake nina uwezo wa kwenda kupanga nyumba na maisha yetu akafanya nini.
Yakaendelea.
Nikasema hapa tayari sauti sina,
Ah, huko nyumbani ni kama nyumba yake tuseme.
maana yake nimepewa ni kama nyumba yake sasa.
Ni kama nyumba yake. Kwa sababu kwenye kupewa vile ina maana wao walitoa kwa sababu ya familia yake, ilitoa kwa sababu ya kijana wao, binti yao.
Kwa sababu kijana wao, binti yao.
Yeah.
Nikasema okay, basi acha nifanye nini?
Mm.
Ni nyamaze.
Yeah.
Nikanyamaza, nikaendelea kuomba, lakini mambo yalikuwa mengi.
Tulikaa kwa muda, baadaye nikaona mambo yanakuwa mengi. Na mimi sasa nikawa na, unajua umenyimwa, haupikiwi, haufuliwi, hausafishiwi nyumba, vyote ufanye wewe, upike, ufue, udeki, ufanye usafi, utoke ukatafute chochote, urudi.